Wagwan my people, QT the girl child, the Manchester United representative hapa. Kama kawaida, QT mtaani tunakuja kwako, but first things first. Merchandise, brand iko sawa, kila kitu iko riang. By the way, nitawekea namba ya kutisha merchandise, whether it's a t-shirt, whether it's a hoodie, whether it's a shirt, dress, zote tuko nayo. So nitawekea tu hapa namba penye mtakuwa mnapiga orders. Let's go right into it. Leo mazee, tuko saizi za Kitisuru. Hii place inaitwa This and That, eh. Kuna mabiashara mob hii place. So tuko na mtu wangu wa car wash, nataka tupeleke na step atuambie vile huenda, au sio?
Yeah.
John, ni aje, mambo vipi?
Good sana.
Uko Aital?
Mi niko idle, niko fresh.
Uko fiti tena sana. Tumekuja leo tumedecide sasa kaende sana, si ndio?
Asante sana. Tumeshukuru.
Eh, nimecheki kwa na car wash. Eh, buda. Nimetoka nifike hapa, hakuna time hiyo car wash imekuwa empty.
Thanks sana.
Wewe ndo na run town.
Mimi Rani Town. Sisi ni madon huku.
Yenye ndo madono huku.
Sisi madon, sisi kusema.
Ni noma tena sana. How is it by the hii place juu naona ni new. Ishapik kuko aje hapa?
Kupiki na pick pole pole but well and good.
Ehe. Well and good. So far so good, eh?
Tunashukuru God sana.
Aha.
As much as tumekuwa na COVID na hii situation tumekuwa nayo, watu wame lose jobs and stuff, sisi bado tunang'ang'ana.
Yes. Hii biashara ya car wash umeido for how long?
Sasa nimeido for this is my fourth year, but hapa This and That nimekuja almost around now 6 months since the place is new, na nimeona biashara tu ina pick tu pole pole.
Aha. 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 Ina pick tu. Where were you before?
We have another location in Lower Kabete also.
Aha.
Tumekuwa tukirun hapo for 4 years na sasa this is our new location.
Ulikuwa umeandikwa, ulianzaje? Ulikuwa umeandikwa?
Tulianza katu obvious, nilikuwa nimechorwa job pole pole tu.
Ulikuwa umeandikwa? Eh, buda. Ulikuwa unalipwa pesa ngapi ukiandikwa car wash?
Hiyo time ilikuwa kidogo sana, so
Ulikuwa unakula ngapi? So ni mingi. I thought watu wanapataga 70 bob ama
sasa unajua sasa hiyo time pia lazima unajikakamua kulingana na zile magari unaosha, so ina depend na wewe.
oh. So unapata so per car. Ulikuwa unapata so per car ama per day?
Hapana, Per day hapana, kupatia paka hiyo.
Sio paka. So ulikuwa unaenda job unapatiwa so per day.
Yeah, so hivyo unaanza pole pole,
Hebu nikuulize aje, so per day unafaa kufanya nini na hiyo so?
ndio,
Hey, hapo ni tricky.
lakini tunang'eng'ana tu.
Eh, but ukikuwa high school what did you want to become? Ulikuwa unataka kufanya nini?
I've always wanted to do business.
Eh, just business.
I don't wish to be in employment.
No employment.
I've always wished to be in business. I employ people so that ama youth wako nje pia wapate mahali wasisuffer vile mimi nilisuffer.
Yes. Wow. Wapate mahali pa kunini. What was your first business?
My first business was construction, which I still do it even today.
But ulikuwa mjengo kwanza ulianza.
Nilikuwa lazima uanze mjengo, unaanza mdogo mdogo ukipanda.
Mjei ulikuwa unalipwa how much per day?
Nje nao wajua kazi ni ngumu. Huko time unalipwa so 3 per day,
Per day iko sawa, si mbaya.
per day ni so 3, lakini saizi mjengo zimetransform. Saizi ni watu wanalipwa punch so 6.
Eh, saizi at least kume advance.
Zime advance.
So ukatoka mjengo ukaingia wapi?
Sasa nikaingia mjengo. Nilianza na car wash kwanza ndivyo niingie mjengo.
Ehe.
You're straight from high school, hauna experience, so lazima utafute ile wera iko karibu.
Yes. Eh, iko hapo.
Sasa tukaanza kwanza na mjengo, after mjengo nikaingia car wash.
Eh.
Car wash nimekuwa tu nikiprogress pole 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 pole.
All this time tu ni car wash ndio imekuwa ikikulea.
Ndio imekuwa ikinilea.
So ile time ulianza car wash yako, ile day ulifungua car wash yako, how much had you saved or how much did you have?
Mostly nilikuwa nimesave only like 10 Gs.
Ehe.
Hiyo ingine sasa ni kwa from friends and also because I had a good rapport.
Ehe. Yes.
At least mashini, mahali nilienda kununua mashini, mashini saizi ziko na bei.
Mashine ni how much?
Mashini kuna sasa mashini ya 65 up to even to 200,000.
Oh. Depends with what you
Depends with what capacity you want.
yes.
Yes.
So ulikuja ukanunua mashine yako, ukatafuta watu wa job na ulikuwa unawalipa how much hiyo time mkianza?
Yes. Yes. Mi at least nilikuwa nawalipa poa juu nilianza na Ruabe.
Juu ulijua ni kugwana.
Yaani kugua na afu pia unataka wash yako ishike.
Eh.
So wera lazima at least unawalipa poa, pia wanapatia ile customer satisfaction.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Customer akiingia pale, akitoka hataki kwenda mahali ingine, abaki tu hapo hapo.
Si ndio? And how many cars per day do you like do?
Nowadays, like because this is a new, new, new area, we are doing 40 cars. That's from Monday to Friday, but on the weekend watu wanakuja.
Wow. Kama saizi ni 11 a.m. Umefanya so far how many cars?
Saizi so far nimefanya gari sasa 20, around 25 to 30.
Wow.
So leo tunaweza fanya hata 80 cars.
Cars.
Yes, on a Saturday and also on a Sunday.
Wow.
Still because watu wako nyumbani.
So per day ukikafunga, on a good day unakafunga na mangapi?
So do your math.
Wewe acha wewe.
Do your math. Because one car tunalipisha 200, that is kuosha.
Depending. Yes.
Tukivacuum pia tunalipisha 200.
Ah,
Then kuna kubuff 200, kuna engine wash 200, but we give a package also.
yes. Or you can give a package, yeah.
Yes, a package of the 1000, vacuuming, everything, gari yako inatoka ni kama mpya, kila kitu, kila kitu.
Everything. Roof nini nataka ikiwa hapo kampya. Buffing is part of the 1,000.
Yes, even perfuming is part of the 1,000 shillings.
Really? Wow. Oh, yeah.
That's a very good decision.
That's a very good package.
I know.
Any package fit, your prices are friendly, by the way. So how many boys have you employed over here?
Yes. Now here we have employed actually 10 people. Nime-employ my youth, both genders.
Yes. Ndio nilikuwa nataka kuuliza, sijaona Gialdem hapa.
Yupo. Nana anachukua machwa.
Ako
Nana anachukua do.
hapo umecheza safe, but yeye ndo anachukua madoo. Mimi nataka kuona Gialdem akifanya hiyo kitu.
Anachukua mado. Yufanya. Sasa yufanya ni wanafanya perfume, juu wanaelewa hizo vitu za perfume na nini, ni wanafanya vitu kama the final polishing of the hiyo ndio kazi na.
Oh, yeye ufanya. Yes. Ah. Okay.
So nime hire both male and female, and I want also to increase my team depending vile kunaenda.
That's really nice. Huh? Na venye kunaenda. So you have two spots hapa na hiyo ingine umesema iko wapi?
Hii ingine iko na Wakabete, iko na
And what's oh, then what's the name of your car wash? Ujambia watu.
For here, we are going with the name This and That Arcade because the arcade is this and that.
This and that, eh? Yes.
But our car wash is called Freedom Corner Car Wash.
The name, the origin, yeah. Freedom. Why Freedom Corner Car Wash?
We want to be free. We want to be free.
Freedom.
Wagwan.
Noma tena sana mazee. So what are the challenges that you face maybe ukiemploy watu wanatoka ama challenges gani ndio una face hapa?
One thing that's a major challenge because you never satisfy everybody.
Yes, true.
You never satisfy everybody. So kuna mtu anaweza kuja afanye kazi leo, aone tena sipo na yeye, kuna place, kuna mtu mwingine baby ni msick, hata handle hiyo baridi ya car wash because you know you're dealing with water and it's cold.
Haiwezi mazee, wacha nitoke niende. True.
Eh? The major major challenge I can say is sana sana maybe ni stima because all my machines are electrical. You have to depend on electricity.
Oh. Tokens mazee.
But yes, tumeweza kubuy generators just for that because
Yaani uko na generator buda, hata stima ikipotea tu kazi tu inaendelea.
lazima uwekelee
Unajua by the way, car wash mob ukienda unaambiwa hakuna stima, you have to wait.
Hatutaki kusikia sasa hiyo maneno.
Umejipanga.
Lazima ujipange
But what's the best thing about job yako? Yaani nini ukubamba sana sana na job yako, by the way?
kwa sababu ni job ya mkono.
Hiyo tu, yani your hands.
If you fanya mikono zako ziwe dirty, you get money.
Si ndio?
Yeah.
And you do it yourself ama sasa wewe uko managerial?
Yes. So unaniona niko na reflector, niko wera.
Ah, wewe umemaliza wewe.
Niko wera.
Sijakuona ukiosha gari.
Ni mimi nafunguanga na ni mimi nafunganga.
Wewe unafungua na unafunga.
Yeah.
Na nikikuja niseme nataka ni wewe, nataka John anioshe gari yangu.
Ni mimi utaniona tu kwa kazi.
Itabidi umeingia hapo.
Ni lazima. Lazima, lazima, lazima.
Eh, buda, unafanya kazi fiti tena sana.
Lakini sasa saa zingine unaachia watu wengine sasa wa run.
At least wa run business.
At least pia hata ndio wa develop.
Si ndio?
My wish ni hata pia wao wafungue area zao.
Ehe.
Tuwe wengi.
Si ndio? Hebu ambia my youths, patia my youths advice mazee tukiondokea. Hebu.
Kile tu ningetaka kuambia my youth, there are so many opportunities. Na the opportunities zile tuko nazo ni lazima kwanza ujitolee. Usichague kazi. Kazi ni kazi.
Eish. Umenibamba John. Aya aya, sijui ndakuwa nakuja all the way huku kuoshwa gari.
Kuja.
Anyway, wadau, imekuwa ital tena sana. Huyo ni John ametupeleka na step. If you want to open a car wash, I hope ume learn some tips. I hope umepata kitu ya kudau, sio? It's your design. Till next time wadau, mnajua tunawapenda sana. QT Mtaani, numbers one online Kenya hustle, au sio? Eh, till next time. Oh yeah, brand itambe wadau, brand itambe.